Pia tuna furaha kubwa kwa mama yetu Samia kwamba mradi huu amefanya la maana sana kubuni, kwa sababu umeme tulikuwa tunautegemea utakuta kuanzia saa 1 unakatika, tunalala na giza, lakini tunajua kwamba mradi huu utakapoisha umeme tutautumia kwa furaha na amani, hata ule ya kukatika katika ovyo haitakuwepo.
Sisi wakaji wa Ifakara hapa tunashukuru tu kwa sababu serikali imetuona na sisi kama kwamba tuna uhaba wa umeme, imeamua kutusogezea umeme hapa nyumbani. Juhudi za mama zinafanya kazi, tunampongeza sana mama yetu, Mama Samia.
Kituo hiki cha kupokea umeme kina manufaa makubwa sana kwa hapa Ifakara, kwa sababu hapa Ifakara tumekuwa tuna tatizo kubwa sana la umeme. Sasa uzuri hichi kituo kilivyokuja kuwekwa hapa, manufaa makubwa tutakuja kuyapata endapo huu mradi ukiisha. Sasa tutapata manufaa ya kupata mwanga.
Kazi inaendelea vizuri, na wafanyakazi wanapata hela vizuri na tunaishi maisha salama. Kipato kiko vizuri kwa sababu pesa tunapata tangia tuanze kufanya kazi, tunapata pesa kama kawaida. Hatujawahi kudhulumiwa pesa yetu wala kunyanyaswa, manyanyaso yote hajawahi kutokea.
Kwa hiyo huu mradi umekuja kutugia manufaa makubwa sana, hususan sisi vijana kwenye swala zima la kipato. Sasa hivi tunaendesha maisha yetu kulingana na kazi tunazofanya humu ndani na vile ambavyo sisi tunalipwa na watu ambao wanasimamia mradi huu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana serikali inaongozwa na Mama Samia kwa kuweza kutuletea mradi huu. Hivyo basi tunaahidi tutatumikia vyema sana.